Kwa event ya leo ambayo inahusiana sana na mambo ya ukatili mitandaoni. Ukatili mitandaoni ni jambo ambalo limeibuka hivi karibuni, kwamba wananchi au wanawake wanafanyiwa ukatili kutokana na mitandao. Wanaweza kuzungumza wakapeana appointment pengine na mtu ambaye wala hamjui. Wakati ule wanapokutana basi hufanyiwa ukatili ule bila yeye mwenyewe kujitambua, na anakuwa hana pa kwenda pa kujielezea. Serikali imejipanga vizuri. Kwanza kuna mpango mkakati ambao tunaita MTAKUWA. Mpango huu unaeleza mambo yote ya ukatili na jinsi mtu anavyopata haki zake wakati anafanyiwa ukatili katika maisha yake. Mpango huu uko katika njia ya kuanzia taifa hadi vijijini huku, na kuna kamati mbalimbali ambazo zinahusiana na mpango huu wa MTAKUWA. Kamati hizo zinaeleza wazi kwamba pale mtu anapofanyiwa ukatili basi ana haki ya kufika kwenye vyombo vya sheria. Kamati hii imeungana na vyombo vya sheria mbalimbali, vyombo vya usalama, vyombo polisi, yani vyote ambavyo vinahusiana na sheria ambayo inaweza kumsaidia mwananchi wakati amepata ukatili ule. Tunawasisitiza kwamba wananchi kwamba wanapopata ukatili katika familia zao basi wawe wawazi. Serikali imejipanga vizuri kuhakikisha tunawasaidia. Na tunapopata tatizo, mwananchi anapopata changamoto ile, anatakiwa aeleze kile ambacho kilichomkuta. Madawati yapo ambayo yatamsaidia kuhakikisha anapata haki yake. Kukaa kimya, kujinyonga, basi mwananchi anapoteza haki yake. Na inapofika style ya hatua ya kwenda mahakamani, basi mwananchi anatakiwa kile kilichomkuta basi akielezee kama kilivyo. Maana kuna udanganyifu hapa. Mwananchi anaweza akapata ukatili, akaenda kituoni kulalamika, akasema yote kwa siku ya kwanza, lakini baada ya kuondoka hapo, wakati sheria zinaanza kufanya kazi zake, ikajia familia ikamshawishi kwamba sasa hivi usifanye hivi kwa sababu hivi, wakakubaliana. Ile inaturejesha nyuma kutoa haki kwa yule ambaye amepata matatizo. Basi anapoeleza tukiwa pamoja naye, basi naamini serikali yetu tutakuwa na tatizo hili tutaliondoa kabisa. Maana wale wahalifu ambao wanafanya kitendo hicho watajulikana, tutawatangaza, na kila tukitoa picha mhalifu huyu afanya ukatili mwananchi huyu anafungwa miaka 30, basi naamini kila wananchi wakisikia wale ambao wanakusudia kufanya vitendo vya ukatili watapungua. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunashirikiana pamoja, hasa nyinyi waandishi wa habari ni wadau wakubwa sana ambao mnaweza mkatoa habari kuwaelimisha wananchi moja kwa moja, kuhakikisha kwamba wanasikia kile ambacho serikali kinatamka, na wao wapate elimu ambayo itawapa mwanya au itapa maono kwamba nikipata tatizo hili niende pahali fulani. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameunda wizara hii makusudi kwa sababu ameona kwamba wanawake bado wako katika hali ngumu ya unyanyasaji. Kwa hivyo ili kushirikiana na wizara na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mama, anajua ana uchungu kwamba yeye anajua mwanangu nikafanywa kitu hichi basi hasira zake ziko vipi na anaumia vipi. Na ndio maana akatafuta akaunda hii wizara, na sisi kama wasaidizi wake basi tunamunga mkono ili kuhakikisha ukatili unakwisha katika nchi.
Kwa majina naitwa Zaituni Njovu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zaina Foundation. Leo tuko hapa kwenye event ya siku moja, ni jukwaa la kidigitali ambalo linafanyika katika nchi tofauti tofauti 17 barani Afrika ikiwemo Tanzania. Kwa Tanzania sisi Zaina Foundation ndio waandaaji. Kwa lengo kubwa ni kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta binafsi, kutoka serikalini, lakini makundi mbalimbali ikiwemo Watu wenye ulemavu. Tunataka kujadili changamoto mbalimbali, lakini pia na mafanikio ambayo tumeyapata katika sekta ya kidigitali. Kwa moja kati ya changamoto kubwa ambayo inatukabili nchini Tanzania ni matumizi mabaya ya mtandao. Matumizi mabaya ya mtandao ambayo yanapelekea kufanyika kwa ukatili wa kijinsia mtandaoni. Kwa tumeona Tanzania wanawake mbalimbali, wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia zaidi wanawake tunaona wameathirika zaidi na matumizi mabaya ya mtandaoni. Kwa hiyo hili limetokana na kwamba wengi wanakuwa hawana uelewa, lakini pia teknolojia ilikuja tukawa bado hatujajiandaa kwa upande wa sheria, lakini pia kwa upande wa elimu ile yenyewe ya teknolojia. Kwa hiyo sisi kama Zaina Foundation ndio kazi yetu kuwaelimisha sasa yale matumizi sahihi, lakini pia kuwajulisha kwamba kuna sheria na sheria hizo zinafanyaje kazi. Kwa hiyo tunaomba serikali kwanza watuandalie mazingira ambayo ni rafiki kwa watumiaji wote wa internet nchini Tanzania, kwa upande wa sheria, lakini pia kwa upande wa bei zenyewe za vifurushi vya internet. Lakini pia na sisi ambao ndio tunaoelimisha umma, yani sekta binafsi ikiwemo sisi watu wa NGO, tuendelee kutoa elimu, lakini pia sisi watumiaji tuwe na matumizi sahihi ya yale majukwaa ya kidigitali huko mtandaoni.